Chukua samaki ndio sasa wameua nani? Ati sasa mnavunja vunja mtoto mpaka anapotea kwa ajili ya samaki. Samaki ndio wa maana kuliko maisha ya mtu. Hatutaki maneno katika Nakuru County, hatutaki abductions katika Nakuru County, hatutaki killings of our sons and daughters in Nakuru County. We are saying no, enough is enough. Hata hiyo ya Molo, we are saying enough is enough. Na sijui tutasema hadi musikie, tutasema hadi mkitaka kusikia ama mtukujie. By the way, hata nimefikiria kitu kingine. Why are you killing the young people? Why don't you come for us the elderly? Wa vijana wana mbegu ya kuzaa. Mkiwamaliza mnataka kusema ni nani atazaa Kenya, ama mnataka kuishi Kenya peke yenu? Kenya ni yetu sisi wote, na tutaishi huko na tutawaambia hadi musikie. Thank you so much. Poleni watu wa Kivumbini, wa Flamingo, Kaloleni, Langalanga na wale wote ambao wameathirika mahali pale, poleni. Na tunajua tu Mungu anatengeneza njia. Hii serikali, siku ile mtakuwa mumeenda nyumbani, we shall rejoice like 7 days continuously, equivalent to the days that we are mourning. Ningependa kuwapa pole familia ya Brian. Na niseme hivi, KWS lazima muwajibike. Lazima mujitwike mzigo wa Brian. Being the firstborn of that family. Tumeona wakisema kwa runinga, kijana yao analia machozi, bibi yake analia machozi. Ule kijana ndiye alikuwa tegemeo la familia. Mama yake anasema hivyo. By the way, why? Why take such a person, a firstborn? A firstborn, a very important person in a family. Kwa hivyo tunasema ya kwamba justice for Brian. Na tunasema KWS, I repeat, you bring the young man dead or alive, na pia mutacompensate torture mumefanya kwa familia huyo kijana, whether atakuja kama vile tunasikia mlivunja vunja, hiyo gharama yote we are demanding that muichukue. Na kwa sababu tunaongeaga mnaona kama tunaongea na hatuongei. This time round mahakama iko. You will not go with this. Lazima tusimame na hiyo familia. Naitwa Assumpta Wangui wa Muiruri, kiongozi katika Nakuru County, mtetezi wa mwananchi. Siku ya leo ninapenda kuongelea kuhusu abductions ambazo zimekuweko na zimekuja hadi hapa kwetu Nakuru County. Tuliona mauaji ya pale Molo ya Bwana Richard, na pia tumeshuhudia abduction ya kijana wetu hapa chini Brian, katika Nakuru Town East constituency. Mimi kama mama ninataka kukashifu sana mambo ambayo yanaendelea dhidi ya watoto wetu. Tumeiongea na hadi sijui viongozi na security personnel, sijui hiyo ni kusikia msikiagi kwa masikio yenu ama sijui mnafikiria nini. Tunaongea lakini inaanguka kwa masikio yenye haisikii. Tumeongea sana kuhusu watoto wetu kuuliwa, abduction, kuteswa na mambo kama yale. Sasa ni siku 7 tangu Brian alipotea hapa Lake Nakuru. KWS, tunasikia nyinyi ndio mli abduct huyo kijana, mkabeba, mkachapa, mkaweka kwa gari yenu, watu hadi wa nyumbani kwao wakiona, alafu mkaenda kumpeleka police station, mumeandikisha kitu hapo hata ieleweki, hamukupeleka akashtakiwe, mumemvunja vunja, hamukupeleka hospitali. Where did you take that young man? Maandamano inafanyika huko chini. Hii ni siku ya 7. Kano Street hakuna biashara zinaendelea. Mashule haziendelei vile zinavyostahili pale. Tuliona hata tear gas inarushwa kwa shule. Watoto wanabebwa bebwa, hata hatujui wengine waliumia, wengine hata walikuwa wamekalia mitihani hawakufanya. Sisi tunauliza, what is wrong with this government? What is wrong with the security of this nation? Where are we heading to? Tunaelekea wapi? Mnataka tufanye nini? Muna abduct, muna sijui mnapeleka wapi? Ati mnasema sijui mlipeleka mkaweka wapi? Kwa nini? Kama mtu ni mumempata ni mwizi, mnasema mnazingizia ni mwizi wa samaki. Mlimpata na samaki wangapi? Tunataka kujua.
Samaki mlizomkamata nazo ziko wapi? Where is the evidence? Tunataka kujua kwa nini siku 7 hamjatoa ule kijana. Mnaathiri hata biashara katika Nakuru Town, Nakuru Town East inaenda mpaka inashikana na huko Langalanga, ikienda pande ya Roda imeshikana hiyo yote. Mnaathiri hata uchumi kwa njia kuu. Kwa hivyo tunauliza aje, mkubwa wenu kazi yake ni nini? Mkubwa wenu anangoja nini ndio atoe Brian akiwa hai ama akiwa amekufa? Kwa nini mnatesa wazazi mara mbili? Hawajui mtoto wao ako, wanasikia mlimchapa kichapo cha mbwa, wanasikia mlimtesa kutosha, na hata hamtaki kumpea na ama mumezika huko lake. Sasa ona maandamano mpaka lake yenyewe paki yenyewe inapigwa kibiriti kwa sababu wananchi wamekasirika. Kwa nini mnatutesa? Kwani sisi are we not supposed to be in this country? Kwani tulikosea nini kuwa Wakenya? Si national government kila mahali. Watoto wetu walikosea nini kuzaliwa? Ama mnataka tuwarudishe kwa tumbo? They will live in Kenya by fire by force. Na hakuna mahali wataenda, na muache hii maneno. Napenda kumpongeza MP wa Nakuru Town East, Bwana Gikaria, congratulations. At least tumeona umesimama na wananchi pale kwa hizo siku 7, na tunasikia ya kwamba kutakuwa na kesi kotini. Endeleeni hivyo hivyo. Na KWS, mkae kwa leni yenu. Wakati ndovu wenyu wanakula mashamba ya watu, you don't speak. Wakati fisi zenyu zinakula watu, you don't talk. Na sisi tumesema hamtaua watu na wanyama wenu, hakuna mtu anawauliza. Kwani wanyama ni wa maana kushinda mwananchi? Kwa hivyo nyinyi mna value pesa zinaoletwa na watalii kuliko afya, yani kuliko maisha yetu. Msiue, simuue sisi wote, mubaki na wanyama. Ndo sasa watu wenye wanakuja kuona wanyama watapita wapi? Wataushikwa ugeni na nani? Come on. Wacheni kujifanya serikali yenye haielewi na muachane na vijana. Samaki za Lake Nakuru, ambieni wananchi kwa nini hamtaki wavuvi wachukue samaki pale. Tunajua last regime ilikuwa ikichukua samaki pale kila wakati na inasafirisha usiku. Kwani hao vijana wakichukua samaki ndio sasa wameua nani? Ati sasa mnavunja vunja mtoto mpaka anapotea kwa ajili ya samaki. Samaki ndio wa maana kuliko maisha ya mtu. Hatutaki maneno katika Nakuru County, hatutaki abductions katika Nakuru County, hatutaki killings of our sons and daughters in Nakuru County. We are saying no, enough is enough. Hata hiyo ya Molo, we are saying enough is enough. Na sijui tutasema hadi musikie, tutasema hadi mkitaka.